Karibu mtazamaji wa Baharia TV uijue historia ya kijana Majaliwa Jackson, mvuvi aliyeibuka kuwa shujaa na kuwa maarufu hapa nchini Tanzania. Kijana Majaliwa Jackson mwenye umri wa miaka 20 ni kijana aliyefanikiwa kuwaokoa abiria 24 kwenye ajali ya ndege ya Precision Air. Ameelezea maisha ya kijana huyu aliyeishia kidato cha pili kwa kukosa ada ya shilingi 40,000 tu kuwa hupenda kusaidia watu tangu utotoni. Kijana Majaliwa Jackson ni kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye alizaliwa miaka 20 iliyopita katika ukanda wa Ziwa Victoria. Majaliwa tangu kuzaliwa kwake ni kijana ambaye alikuwa akipendelea kuogelea katika Ziwa Victoria, ambapo ndugu zake wa karibu akiwemo mama yake mzazi alikuwa anapenda kusaidia watu tangu wakati huo. Katika historia yake ya elimu, Majaliwa ni kijana ambaye hana elimu kubwa kama wengine, ambayo hudhani kama ni kijana ambaye alishindwa kutimiza ndoto zake mara baada ya kushindwa kuendelea na elimu ya sekondari na kushindwa kulipa ada ya shule kiasi cha shilingi 40,000 tu. Kama ilivyo kawaida kwa vijana, huwa na ndoto nyingi katika maisha yao kabla ya kuzifikia. Hivyo basi Majaliwa aliamini siku moja angerudi shuleni kuendelea na elimu yake licha ya kushindwa kuendelea kusoma wakati huo ambapo aliangukia katika shughuli za uvuvi. Kijana Majaliwa licha ya kupenda kusaidia watu, lakini pia ni kijana ambaye alipenda pia kusaidia familia yake, kwani wakati huo amesimama masomo yake ya sekondari bado aliendelea kuisaidia familia yake kwa kupeleka kitoweo nyumbani kwao pamoja na kiasi kidogo ambacho alikuwa akikipata katika shughuli zake za uvuvi. Katika historia ya Majaliwa inaeleza kuwa hakuwa na mpango wa kuwa mvuvi, isipokuwa hali yake ya maisha na familia yake kutaabika ndivyo vilivyopelekea kuanza shughuli za uvuvi, kwani aliamua kufanya hivyo ili kunusuru familia yake iliyokuwa na hali duni. Umahiri wake katika kazi vikiambatana na hali ya uchumi kwa familia yake baada ya kuzidi kuwa mbaya, Majaliwa aliamua kujiunga na kikundi cha vijana wa Mwalo Nyamkazi kwa lengo la kusomba dagaa, hali iliyopelekea ndoto yake ya kurejea shuleni kufifia zaidi, kwani alikuwa anatumia muda mwingi zaidi katika kikundi hicho cha kujiunga. Mbali na shughuli za uchuuzi pamoja na uvuvi ndani ya Ziwa Victoria, kijana Majaliwa pia alikuwa akijihusisha na kilimo kwa kulima vibarua ili kuzidi kuongeza kipato chake, kwani alichokuwa akipata katika kikundi chake cha Nyamkazi akikukidhi hitaji la familia yake wakati wote. Kijana Majaliwa licha ya kusitisha masomo yake kwa muda mrefu, lakini bado alikuwa na ndoto ya kuendelea na masomo, kwani alikuwa akisisitiza kuendelea na masomo siku moja kila alipokuwa akiketi na mama yake. Licha ya kukosa elimu ya sekondari, lakini ndoto yake haikufifia. Alikuwa na dhamira ya kujiunga na masomo ya ufundi stadi, huku akiamini elimu haina mwisho licha ya kukatisha masomo yake kwa kukosa ada wakati huo. Majaliwa alibakia na nia ya kuwa dereva kama angebahatika kusoma elimu ya VETA, kwani alisisitiza kuwa ana shauku ya kuwa dereva. Katika jamii yake, Majaliwa anatajwa kuwa na faraja kwa wengine kutokana na tabia yake ya kujishughulisha na matatizo ya watu, ambapo pia tabia yake imempa umaarufu kijiji cha Nyamkazi na visiwa jirani katika ukanda wa Ziwa Victoria. Mpaka sasa kijana huyo amekuwa maarufu baada ya kuwasaidia wahanga wa ajali ya ndege ya Precision Air, jambo lililofanyika katika Ziwa Victoria na kupelekea kufahamika Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Licha umaarufu wa sasa wa kijana huyo, pia amepelekwa na jeshi la zimamoto la uokoaji kupata mafunzo katika chuo cha Chogo kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, ikiwa ni nafasi aliyoipata baada ya kusaidia watu kama ilivyokuwa hulka yake. Mbali na hayo, pia kijana Majaliwa ameendelea kupata zawadi nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali hapa nchini mara baada ya kufanya kitendo cha ushujaa katika eneo alilokuwa anafanyia kazi wakati wote mara baada ya kusimama masomo yake.
Majaliwa Jackson, kijana wa Kitanzania shujaa aliyejitolea. Haya, asanteni sana Waheshimiwa wabunge, asanteni sana, asanteni sana.
Waheshimiwa wabunge, sasa nisome maelezo kuhusu yeye. Huyu ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana shujaa wa Kitanzania aliyejitolea kuokoa wahanga wa ajali ya shirika la ndege la Precision. Naye ameambatana na ndugu Shaban Mkungilo ambaye ni sergeant wa jeshi la zima moto. Lakini pia yupo mchungaji Peter Barnaba, yupo pia ndugu Godfrey Mwenezi. Karibuni sana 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 bungeni, na tukushukuru kijana wetu kwa kazi nzuri ulioifanya. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea, lakini lazima tutambue juhudi za kijana huyu zilizofanyika, lakini pia na yeye natambua wazi kwamba amekuja hapa kwa niaba ya kundi kubwa la wavuvi walioshiriki katika zoezi la kuokoa wahanga hawa na pia kusaidia kutoa miili ya marehemu ambao wao hawakubahatika. Kwa hiyo tunakushukuru sana kijana wetu, lakini pia tunapokushukuru wewe tunawashukuru pia wale ambao walikuokoa wewe kutoka kwenye ndege baada ya kuzimia, nao tunawashukuru sana. Na pia tunawashukuru wavuvi wote na wananchi wote kwa kweli waliokuwa eneo hilo la karibu ambao walitoa msaada wa haraka kabla vyombo vyetu vya uokozi havijafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wote wa maeneo hayo ambao walishiriki katika zoezi hili. Na vivyo hivyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya katika zoezi zima lililotokea baada ya ajali hii kutokea. Na kwa muktadha huo huo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu namna ambavyo alienda kwenye eneo hilo kwa haraka na yeye kwenda kujionea kule namna ambavyo walikuwa wakifanya hiyo kazi, lakini pia kuwashukuru wananchi kwa kazi nzuri walioifanya. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo naye alizichukua, ikiwa ni pamoja na kuagiza kwamba kijana huyu Majaliwa Jackson aweze kuingia kwenye jeshi la zimamoto na hivyo awe anasaidia. Akishapata mafunzo sasa nadhani atapangiwa kitengo maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua. Sasa tunawashukuru, mnaweza kuketi. Lakini pia pamoja na mambo mengine tunampongeza mama mzazi wa Majaliwa Jackson kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kumlea kijana huyu katika hali ya kumpa ujasiri na kujiamini. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri pamoja na mazingira alionayo.
Na hiyo ndiyo historia ya Majaliwa, kijana aliyejipatia umaarufu hapa nchini siku za hivi karibuni. Msimuliaji wako ni mimi Salum Langa wa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.